Jamani, habarini za saizi ndugu zangu, vipi hali zenu? Hivi jamani, mmewahi kujiuliza ni kwa nini nyumba nyingi za Waarabu vyumba vya wafanyakazi vinakuwa havina funguo? Yaani vitasa vinakuwa ni vibovu asilimia kubwa, yani za nyumba za Waarabu. Milango inakuwa ni mibovu. Yaani hata kama utakuta mlango ni mzima, utakuta ndio mlango ni mzima, lakini funguo ndo utakuta hakuna. Yaani mlango unaokuta mzima kabisa, lakini funguo sasa ndo utakuta nini? Ndo utakuta hakuna. Na hata hicho hicho chumba ambacho umekuta mlango ni mzima na kitasa ni kizima na hakina funguo, iko huko chumba ndo utakuwa unalala, iko huko chumba ndo utakuwa unapiga pasi, iko huko chumba ndo atakuwa wamehifadhi nguo zao, mabaya, makanzu, kila kitu vyao vipo humo ndani, wamehifadhi. Chumba kinakuwa kama store fulani hivi. Kwa hiyo unakuwa huna mamlaka na kile chumba, kwamba huwezi kukimiliki kama chumba chako, kwa sababu madamu akitaka kuingia anaingia muda wote, kwa sababu kule kuna nguo zake. Watoto wakitaka kuingia wataingia muda wowote, kwa sababu kule kuna nguo zao. Kwa hiyo yani hata kufunga unakuwa huwezi kukifunga, na hata kama ukifunga basi utafunga, lakini ni kama utakuwa unajisumbua tu, kama mtu umebahatika kuwa na funguo. Lakini asilimia kubwa nyumba nyingi zinakuwa haziko vizuri, yani vitasa vinakuwa vimeshaharibiwa. Yani unakuta ndio ukikuta kifunguo kwenye mlango, lakini kitasa kinakuwa ni kibovu. Sasa sijui ni kwa nini. Alafu pili, yani kwa mfano kama uko ndani na wanajua upo ndani, yani mtoto wa Mwarabu anavyokuja kukuita, au hata baba zao, wazazi nani wa mama zao, anavyokuita tu, ile anakuita labda akuita akiwa mbali, lakini akikuita uko karibu, hawajui kubisha hodi. Yani akikuita yeye ameitika, akikuita yeye ameingia, sorry, akikuita tu yeye ameingia ndani. Na pia vile vile na hao wanaoita na kuingia sasa, hao ndo wastaarabu wa dunia. Yani hao ndo wamebaki wachache. Wengine wao hawaiti kabisa. Yani mtu anaingia tu, unamuona mtu kashaingia, ana shida zake atafanya hapo kwenye chumba chako, ana shida zake za kukueleza atakueleza hivyo. Yani watoto wazazi hawabishi hodi, na wanajua kabisa mlango wewe hufungi, kwa sababu tayari kile kifunguo wanacho wao, kwa sababu tayari na mlango wenyewe basi ni mbovu kitasa. Wanajua kabisa hapa mlango ukiingia muda wote mlango uko wazi. Wewe hawajui watakukuta katika mazingira gani. Umeona? Yani hawajui kabisa kwamba wewe sasa, kwa sababu umeshajua hiki chumba ni cha kwako. Na wengine maskini Mungu wanakuwaga hawajui tabia za hawa watu, kwamba yani muda wote na wakati wote yeye anaingia tu hapo chumbani. Yani anaingia tu. Anaingia na abishi hodi wala ni atakavyokukuta ndio hivyo hivyo. Sasa mimi leo nataka niwaonyeshe kitu kimoja. Mimi bwana, chumba changu mimi ni chumba cha nje. Umeona, kwenye hii nyumba chumba changu mimi ni chumba cha nje. Sasa hiki chumba cha nje ndugu zangu, hapa mimi na watoto 6. Kuna huyo mkubwa ana miaka 16. Alafu kuna wanaofuatana sasa mpaka unakuja kumkuta huyu mdogo. Sasa mimi chumba changu wanaingiaga muda wowote, kasoro mama yao na baba yao tu ndo hawaingii. Na hata kama mama yao akiingia, anaingia akiwa anaita na akiwa ameshaniita nikawa sijasikia, labda ndo anaondoka kazini, labda kuna kitu anataka, kuna maagizo anataka anipe, ndo atafungua mlango na mimi niitike ndo afungue. Umeona? Lakini ndugu yangu, watoto wa Kiarabu wamelelewa ndivyo sivyo wengine. Yani hawajui kubisha hodi kabisa. Mimi hapa muda wote na wakati wote mlango wangu mimi ni mbovu. Umeona, huu mlango una kitasa, una nini, una kifunguo, lakini kile kifunguo ni kitasa chake ni kibovu. Kwa yani ni sawa tu na bure. Umeona? Kwa wakitaka kuingia muda wote unashtukia tu mtu kashaingia, anachokitaka ni anakijua yeye mwenyewe, asichokitaka pia anakijua yeye mwenyewe. Sasa wakati mwingine saa hizi ni wakati wa joto, yani saa hizi joto ni kali. Mtu kusema kwamba utalala vile ulivyo, yani ulale tu na nguo, ni kitu kwa kweli ni kitu ambacho hakiwezekani. Umeona? Sasa kutokana na joto, japokuwa ndio kuna AC, lakini AC yenyewe Inapuliza, lakini yani mtu unakuwa umeshachoka, umetoka majasho, umeingia bafuni, uvae tena manguo. Alafu hali ya hewa ndio hiyo. Kwa muda mwingine mtu unavaa zako tu na dress yako kama ni fupi, unaingia zako kulala. Lakini sasa utalala, watoto ndo hao, vijana niliokuwa nao mimi ndo hao, muda wote wako hapo chumbani, muda wote aliyekuja na kuuliza kisichoulizika, basi ili mradi tu tafrani mtu arizike na roho yake. Yaani mtu anatoka huko anaweza akaja kukuuliza hata CD ya game iko wapi usiku. Sasa CD ya game mimi najua mmeweka wapi. Mimi toka lini nikagusa CD za game? Mimi hata nazijua nikiziona. Umeona? Basi hivyo tu inakuwa tafrani tu, ili mradi tu kukerana basi. Sasa unakuta muda mwingine mtu unashindwa kulala vizuri. Kwa sasa mimi nilichokiamua kukifanya tu nikasema hapa watoto mimi hawajanishinda akili. Hawajanishinda akili kabisa. Kitasa ndio wamekiharibu, ni kibovu, ndio nilivyokikuta mwenzangu anakitumia na ndio nilivyokabidhiwa kitasa kibovu, lakini kitasa kina kifunguo. Hicho kitasa ndugu wangu ukifunga kinakuitikia kwamba umefunga. Lakini wenyewe ndugu yangu wa vijana wanajua jinsi ya kukikorokochoa kikafunguka taratibu venye wanataka wao. Kwa wao wenyewe wenye kitasa chao wakija wanafungua na funguo inaning'inia hapo. Kwa hiyo ukienda kukizunguka unakuja kukuta mlango kwanza, unajua umefunga, kumbe zao walishafungua mapema sana. Na wanajua kufungua tu, kufunga watoto wa Kiarabu hawajui. Alafu wana tabia mbaya, mtu afungui mlango saizi ya kupita yeye. Mtu anafungua mlango wote mpaka hakikisha umegonga ukutani. Jamani, kwa nini ugomvi? Yaani afungui mtu mlango kwamba hapa nimefungua napita mimi, no. Yaani anafungua kana kwamba kuna maandamano anakuja humo nyuma yaingie, kumbe anaingia mtu mmoja tu na kimbao mmoja tu. Umeona? Ndo tabia zao. Sasa mimi nilivyoona hivyo nikasema he, hawa watoto watakuja kuniona joto. Kila siku mimi nilale na nguo, kilala hivi wanakuja na hawanaga hata tabia nzuri. Wanakuja hata watakavyokukuta, wanasimama hapo hapo wanakuangalia. Basi mimi sasa nilichokiamua kukifanya, mimi nikakaa nikapiga hesabu zangu, nikaamua hichi kitanda ni double decker. Kwa hapo mimi nalalaga chini, nalalaga kwa hapo chini. Kwa hiyo nikaamua tu kuchukua kama unavyoona, nikachukua ile blanketi, na mimi mwenyewe ni mbovu wa AC. AC huwa inaniumiza. AC sielewani nayo sana. Nikikaa kwenye AC, nikilala kwenye AC naamka matosi yananiuma, masikio yanakuwa yanawasha, kikohozi, mafua. Kwa wakati mwingine na nikawa nimeshajisaidia kwamba hata kama nitakuwa napata AC sitaipata ile ya moja kwa moja. Yaani inakuwa napata AC lakini napata ule upepo. Umeona? Kwa hiyo nakuwa napata tu ule upepo kwamba ule ubaridi unakuwa unaingia lakini sio wa kivile, yani hainipulizi moja kwa moja. Kwa hiyo na yenyewe na yeye ikawa imenisaidia kufungia watoto na AC. Sasa umeona mimi sasa hapo, mimi hapo ndo nilivyofanya. Hapo ndani mimi ndo nalala hapo, humo ndani humo sasa humo. Sijui unaona hapo kuna kamto. Umeona? Humo ndani sasa ndo kuna iko kitanda. Unaona sasa hapo humo ndani ndo kuna kitanda mwenyewe. Ndio nakuwaga ndo nalala. Umeona? Hapo sasa ndo nakuwaga nalala mwenyewe usiku nikiingia nafunga kama hivi. Nafunga vizuri. Kwa watoto wakija tu, wanaongea shida zao wakiwa huko nje na mimi nawasikiliza nikiwa huko ndani. Nimefunika vizuri tu. Umeona nilivyofunika? Hapa hivi nikiingiaga kulala narekebishaga vizuri. Umeona? Kwa hiyo mtu akija mimi haraka haraka mtu hawezi kuniona. Umeona nilivyojifungia? Mtu akija haraka haraka hapo mtu anakuwa hawezi kuniona. Na mimi ninachoshukuru Mungu, yani mimi nikishaingia ndani, yani nikishaingia tu, na kwanza nikishazima tu taa ya hapo jikoni nje, kwa jiko la nje, hata kama watarudi watawasha tena, watawasha na mambo yao na shughuli zao. Kwa hiyo mimi ninachoshukuru tu kwamba nikishazima taa, unahakikisha ona taa imezimwa na mimi sipo mazingira ya nje, iwe ni saa 12, iwe ni saa 1, iwe ni saa 2, kwa sababu mwisho wangu mimi wa kuonekana nje, yani mpaka saa nyingine wananiuliza mbona mpaka saa hizi upo nje, ni saa 2. Yaani saa 2 kama niko nje naulizwa, ehe, mbona mpaka saa hizi uko nje hujaenda kulala? Kwa hiyo yani hata kama nimeingia ndani saa 12, saa 1, hiyo saa 2 hakuna mtu anakuja kuniita. Yaani bosi, madam Hanihitaji tena, yani kwamba kwetu kuna kazi ya mimi kufanya muda huo, hapana. Ila tu kinachonichoshaga mimi ni watoto, kwamba hawajui kwamba huyu mtu muda wake umeshafika kupumzika, mtu unatakiwa ulale. Hapana, wao wakiwa na shida zao, wana kitu wanataka kukuuliza muda wote, kama wao hawajalala watakuja kukuuliza. Kwa hiyo mimi ndo wakija kuniuliza kama kuna kitu naweza kuwajibu, nitawajibu nikiwa humo humo ndani. Na haruhusiwi mtu kufungua, na hajawahi kufungua eti mimi niko humo ndani nimetulia zangu, iwe ni mchana iwe ni usiku, alafu mtu anakuja fulani kitu fulani kiko wapi au umeweka wapi nini na nini, alafu akajikuta tu anafunua. Hawajawahi kusubutu, hawajawahi kusubutu. Mtu tu atakuja hapa atakuuliza fulani kitu fulani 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 kiko wapi, utamjibu amekiona kukiona, lakini mimi mguu wangu si ushushe, sura yangu haioni. Ndio nachoshukuru Mungu kwa jamani, ndio hivyo.